Huwezi kumchukua Diarra ukamfananisha na Kibonge.
Ile ni kibonge.
Yule sio kipa, yule ni kibonge, ni mfanyabiashara. Yule ni kipa, kipa anakuwa na kitambi.
Kasai ni kibonge.
Angalia goli aliyofungwa jana, hata dada yake anadaka lile. Goli gani lile? Lile hata dada yake anadaka. Wewe lile goli la kufungwa lile? Eh? Mpira umepigwa nje ya 20. Kaluka hivi, yule sana kitambi, mikono yeye anafanya hivi, kitambi kizito kikipeleka juu kamba. Na yule sijui golikipa yule kamleta mtu gani? Yule ni bosi ana kitambi, yule sio kipa, huwezi kumfananisha na Diarra. Yaani golikipa yule kwa hapa Tanzania hamna hata golikipa kumfananisha naye. Yule sio kipa, ila walichochukulia wao ni mchezaji kutoka nje kuwafurahisha wana Simba, lakini mule hamna kipa. Eh. Wewe goli gani unafungwa lile? Yaani kabla dakika 5 goli limerudi. Alafu wale watoto Pamba wakacheza mpira mwingi zinagonga mwamba, pa, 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 mpira unarudi. Ndio maana nikakwambia Simba hawa bodi ya ligi wafanye madudu, Yanga wacheze mechi haraka haraka, lakini Simba haibebeki kwa timu hii mbovu iliyokuwepo. Na sisi kama wanachama wa Yanga tunapambana Simba ishike nafasi ya 4, na uwezo huo tunao.
Ah bwana.
Huo uwezo tunao 100%. Tena tuweke 95, 100%. Sisi tunajua jinsi ya kufanya na Ramadhani mshakwisha. Tunaanza kazi. Na utaona sasa hivi malalamiko GSM anaharibu ligi, GSM sasa hivi ndo kazi inaanza.
Tumeona jana wanalalamika kwamba wamenyimwa penalti mbili. Kweli jana umetazama penalti mbili wamenyimwa Simba?
Nani?
Simba eti wamenyimwa.
Simba hajanyimwa penalti jana. Kwanza ile kuna moja yule alienda akajirusha. Akajirusha. Refa hajakubali vitisho ambao wanapewa na viongozi, akachezesha kihalali. Hakuna penalty aina yoyote. Wewe huwezi kucheza mpira kutegemea penalty. Cheza mpira ufunge magoli ya halali. Na hii tabia kuwapa nani mikwala marefa inakuwa tatizo kubwa. Sababu hata juzi mechi ya Yanga na Azamu marefa walikuwa wanachezesha kwa uoga. Faisal ukimgusa kidogo kama umegusa yai, refa anapigwa. Pepe pepe, refa anapiga filimbi. Yaani ukimgusa Faisal kama umegusa yai, wanapiga kwa sababu ile ni kuizorotisha Yanga isishinde. Lakini 99% Yanga ni bingwa tena, mitano tena tunachukua. Hiyo ni amri, sio ombi. Yaani hata au kiongozi gani mwenye nguvu kuitetea Simba hataweza.